Kumlipa mchezaji, hatuwezi kumlipa mchezaji tukampangia na matumizi ya fedha.
Ndio.
Umeona wapi?
Lakini Masanza, mnajua kwamba management ya Israel Patrick Mwenda ilikuwa na kuna mkataba ambao unazungumza kwamba alipwe kabla hajaingia mazoezini, hajajiunga na timu, kiasi cha milioni 60 kilichobakia.
Yaani mkataba wa mchezaji au mkataba wa mchezaji?
Unafahamu hivyo?
Sasa hapo kuna mikataba miwili unazungumzia.
Ndio.
Kwanza kuna kitu kinaitwa agent commission, na sisi inatusikitisha kwa sababu mwisho wa siku tutakapofika kama timu tutasema sasa hapa naona hili jambo limeshindikana, basi mchezaji arudishe fedha zetu tuachane naye kama yameshafikia huko.
Tunaungana moja kwa moja na Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, na kikubwa sana ni kuhusiana na swala zima ambalo linatokota kwa sasa kutokana na taarifa ambayo kama Singida pia wameitoa kuhusiana na swala zima linahusiana na mchezaji Israel Patrick Mwenda kuto kufika kambini. Taarifa ambayo inazungumzwa ni nyingi sana, lakini tuanze kwanza kuzungumza na nini ambacho kimepelekea Masanza Israel Patrick Mwenda kuto kuingia kambini, manake mengi yanazungumzwa ambayo mlikubaliana naye asiweze kuingia kambini.
Ya kwanza mchezaji alipaswa hivi tunavyozungumza awe kambini, aweze kushiriki program za timu kama mchezaji ambaye tumemsajili tayari, na hivi tunavyozungumza bado hajaripoti kambini, na licha ya kwamba tulishatuma wito kwa mchezaji kujiunga na kambi ya timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu, kipindi kile hakutokea, na hivi sasa tunavyozungumza tupo katika busara nyingine ya kumtumia wito maalum official kabisa, kabla hatujaweka busara pembeni. Lakini kimsingi hakuna mgogoro, ni ukiukwaji tu wa mkataba ambao unaendelea sasa hivi. Mchezaji anashindwa kuheshimu mkataba, na hii inatusikitisha sana kwa sababu sisi kama timu tumeshatimiza wajibu wetu kwake. Tulishamsaini na tulishampatia kiasi cha fedha cha utangulizi, na kwa makubaliano ambayo yeye mwenyewe aliyasaini pia, kiasi kinachobaki ni mpaka ripoti kambini. Sasa yeye hajaripoti kambini, amekuja na madai mapya, anasema anataka alipwe hela yote iliyobaki ili aweze kuja kambini, kitu ambacho hakipo kwenye makubaliano na ni matakwa mapya ambayo kimsingi anakiuka yale makubaliano ambayo tuliingia naye.
Hussein Masanza, taarifa ambazo mimi binafsi ninazo ni kwamba makubaliano hayo ambayo kiasi cha pesa ambacho mlikitoa kama Singida Black Stars ni kiasi ambacho kilikuwa kinaenda moja kwa moja kuilipa Simba, kama ambavyo mlikuwa mmekubaliana kwamba kwanza alipe Simba then hiyo pesa anaoingia ni ya kwake kama mchezaji. Lakini kuna kiasi kingine kikubwa ambacho mlikubaliana ni zaidi ya milioni 300 ambayo yeye itakiwa alipwe kama mchezaji.
Ngoja nijenge uelewa. Nadhani hili jambo watu wanashindwa kulielewa. Sisi kwanza hatukutaka kufikia huku kuanza kuzungumza na kuchambua mkataba wa mchezaji tumemlipa shilingi ngapi. Kusema ukweli, sisi kama timu, kama klabu hatukutaka tufanye hivi kiukweli, na haijawahi kutokea klabu kama yetu kufanya hivi, kueleza details za mpaka kiasi na vitu kama hivyo za mchezaji, kwa sababu mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Lakini tunapoona kuna namna ambavyo inaenda kupotoshwa, lazima tutoke tuweze kuweka sawa. Taarifa za awali zilikuwa zinasema tumemsainisha mchezaji hatujampa hela. Hizo ni taarifa ambazo zilikuwa zinatembea na zikaanza kuambia Singida atapelekwa FIFA, haijamlipa mchezaji, wamemsainisha tu na dirisha limeshafungwa, mchezaji atakosa timu. Ndio propaganda ilikuwa inatembea. Baada ya sisi kuja kutoa statement ya kueleza kilichotokea, story inabadilika sasa hivi. Oh, hajamaliziwa na Sasa ni uhuni ambao kiukweli lazima tuukemee, na sisi kama timu tumeamua kuukemea kwa sauti kuu. Swala liko hivi, mkataba wa mchezaji Israel Patrick Mwenda na klabu ya Singida Black Stars ni mkataba wa miaka 3.
Ndio.
Ambao kwa jumla ya miaka yote mitatu mkataba una thamani ya shilingi milioni 340.
Ndio.
Milioni 340 kwa makubaliano na mchezaji. Kwa mujibu wa mkataba tulikubaliana mwaka wa kwanza 2024-25 hii alipo shilingi milioni 200. Kisha mwaka wa pili shilingi milioni 70, mwaka wa tatu milioni 70. Hayo ndo makubaliano. Kwenye huu mwaka wa kwanza makubaliano yalikuwa kiasi cha kwanza kabla hajasaini alipo shilingi milioni 140. Akisha saini na tukakamilisha usajili, mchezaji amesha ripoti kambini, analipwa muda wowote hiyo milioni 60 ili kutimiza milioni 200 ya mwaka wa kwanza. Na hiyo ndo taarifa yetu ilibase hapo.
Kwamba sisi ile milioni 140 tulishamuingizia na uthibitisho upo. Hii milioni 60 alitakiwa afike kazini kwa ajili hiyo. Ni kawaida na klabu zote duniani zinafanya hivyo. Mchezaji anapewa sehemu ya makubaliano kabla ya saini, akisha saini mengine malipo mengine yanaendelea akiwa kazini, si ndivyo? Yeye amebadilisha kauli, anasema sasa, na nadhani ni shinikizo kutoka kwa watu wake wa nje, kwamba hali mpaka mnilipe milioni yote 200 ya mwaka wa kwanza ndio nije kambini.
Ndio.
Hayo sio makubaliano ya kwenye mkataba, na mkataba uko clear.
Lakini
Kwa sisi tunachokiona kama timu tumetimiza wajibu wetu. Kwanza ilikuwa inapotoshwa kwamba hatujamuingizia hela yoyote, tumethibitisha tumemuingizia hela yoyote, na mkataba uko very clear my brother, very clear kwamba mchezaji ameshalipwa, aripoti kambini kwa ajili ya taratibu nyingine.
Mlikuwa mnajua kwamba milioni 140 ambayo mlitoa ilikuwa inaenda kuilipa Simba kama sehemu ya kumnunua?
Sasa hilo lingine sasa, sisi kama timu hatujaingia mkataba na Simba. Sisi tumeingia mkataba na Israel Patrick Mwenda. Yeye matumizi ya fedha ambayo tunampa, anaenda kulipa Simba, anaenda kulipa kodi, anaenda kula bata, anaenda kujenga nyumba. Hayo ni matumizi ya mchezaji mwenyewe. Makubaliano yake yeye na klabu yake ya zamani ni ya kwao. Kama walikubaliana warudishiane fedha, kwa sababu Simba walimpa hela ya usajili. Kama walikubaliana wamrudishie, basi angewarudishia hiyo fedha ambayo Simba walimpa, alikuwa nayo. Kwa hiyo sisi kama sisi hatuwezi kuingilia yeye makubaliano na Simba, kwa sababu hayo ni makubaliano ambayo sisi hayapo kwenye mkataba wetu. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tulimpa hela akaenda kulipa Simba, hiyo ni mipango yake na pesa yake, kwa sababu pesa ni ya kwake. Sisi tulichoangalia ni bwana mchezaji tunamsajili kwa kiasi gani, tunamlipa kiasi gani awamu ya kwanza kabla ya saini. Akisha saini, akishakuja kambini, ameripoti kazini, malipo yake yanaendelea. Ndivyo ambavyo inafanyika hata kwa wachezaji wengine, na vilabu vyote duniani vinafanya hivyo.
Kuna makubaliano Masanza.
Kwa hiyo anaposema hiyo kisingizio cha Simba, hiyo kisingizio cha Simba ni kutuingiza katika sehemu ambayo sisi kama timu hatuna, kwanza hatuna mazungumzo yoyote na Simba, hatuna mazungumzo yoyote na mchezaji kuhusiana na Simba kwa mujibu wa mkataba, kwa sababu sisi tulimnunua mchezaji ambaye alikuwa tayari kuvunja mkataba na klabu yake ya zamani. Hayo tulimwacha ashughulikie kwa namna yake mwenyewe, lakini sisi tulimlipa kwa mujibu wa makubaliano yetu.
Lakini Masanza ndio.
Hatuwezi kumlipa mchezaji tukampangia na matumizi ya fedha. Umeona wapi?
Lakini Masanza, mnajua kwamba management ya Israel Patrick Mwenda ilikuwa na iliandika barua wakati huo mkikubaliana, ikawa na mkataba ambao unahitaji alipwe kwa staili gani mchezaji.
Sijaelewa.
Mkataba wa mchezaji na management ambayo ilikuwa inazungumza na kwa upande wenu wa Singida Black Stars, kuna mkataba ambao unazungumza kwamba alipwe kabla hajaingia mazoezini, hajajiunga na timu, kiasi cha milioni 60 kilichobakia.
Yaani mkataba wa mchezaji au mkataba wa mchezaji?
Unafahamu
Sasa hapo kuna mikataba miwili unazungumzia.
Ndio,
Kwanza kuna kitu kinaitwa agent commission. Na ndio hapo tunaposhindana.
ambayo pia mjailipa
Mchezaji kama mchezaji kwa mujibu wa mkataba wake mchezaji na timu, ambao ndio huo upo mpaka TFF, uko mpaka FIFA. Mkataba wa mchezaji na timu anachotakiwa kulipwa ni milioni 140, akisha ripoti kambini analipwa milioni 60 iliyobaki kwa ajili ya mwaka huo. Sasa hayo mambo ya agent commission na nini, hayo ni mazungumzo ambayo hata ukienda TFF kwanza hawafahamu. Yaani hata ukienda TFF hicho anachokisema sijui ni agent fee, agent commission, na nisingependa kuongelea sana hilo, lakini kimsingi tubaki kwenye hoja ya msingi ambaye ni mchezaji na ndio ambaye tunamzungumzia hapa, mchezaji wa Singida Black Stars Israel Patrick Mwenda. Kwa mujibu wa mkataba alitimiziwa mahitaji yake. Hizi story inaenda inabadilika kwa sababu ameshaona kama club tumekuwa serious na tumeweka vielelezo hadharani, ndio maana story inabadilika. Ilianza kwamba mchezaji hajalipwa, amesainishwa, tutawapeleka FIFA. Tumethibitisha tumemlipa kiasi chake, inaanza nataka nilipo hela yote. Hela yote kwa mujibu wa makubaliano gani? Hakuna maelezo ya kutosha. Sasa hivi inabadilika, inakuja huku na mkataba sijui wa management. Jamani, hem tuwe serious na mpira wetu.
kwa jinsi ambavyo inazungumzwa Masanza, kwa jinsi Masanza, kwa jinsi ndio, kwa jinsi
Hem tuwe serious kidogo. Alafu kaka Lugano, timu ambayo inalipa milioni 140 cash kwa mchezaji, kwa maana ya kuingiza moja kwa moja fedha hiyo, kwa akili ya kawaida inashindwa kulipa milioni 60. Ngoja nikupe scenario. Sisi tumewahi kumsajili mchezaji msimu huu huu, dirisha hili hili kubwa lililofungwa, tumemsajili mchezaji tukamlipa hela yake yote aliyokuwa anaitaka. Basi tu kwa sababu tuliona ni mchezaji ambaye tunamhitaji, anahitajika na timu nyingi na vitu kama hivyo, ilikuwa safe na tunahitaji huduma yake, tukamlipa asili haidai hata 100 kuanzia signing fee mpaka mahitaji yake yote.
adai hata shilingi 10.
Kilichotokea yule mchezaji ilitulazimu tusajili mchezaji mwingine ili tuweze kukamilisha idadi, kwa sababu alikuwa haeleweki, anaingilia huku anatokea huku.
Majibu yake haeleweki. Ni mtu ambaye alikuwa ametusumbua sana mpaka tumemtoa kwenye mipango yetu, tutamtumia baada ya dirisha dogo, sitamtaja jina. Kwa usumbufu wa namna hiyo ndio ambao tulikuwa tunaukwepa kwa Israel Patrick Mwenda, kwa sababu tulianza kuona viashiria hivyo, na ndio maana kwenye kusaini tukakubaliana naye, bwana, tunakulipa milioni 140, hii milioni 60 iliyobaki ukishafika kazini. Haya, sasa mchezaji hata kama ana madai ya msingi yuko wapi? Hajafika kazini, hajaripoti. Si bora unafika eneo la kazi, alafu kama unataka kujenga hoja unajenga ukiwa kazini, si ndio?
Ndio.
Sisi ambao tumekulipa mchezaji na hatujawahi kuona hata sura yako kazini, yaani tumekuingizia fedha, hatujaona sura yako kazini hata siku moja. Yaani hata ukienda ofisini kwa CEO hakuna faili ambayo amefunguliwa mchezaji anaitwa Israel Patrick Mwenda, halipo. Ukiachana tu na ule mkataba ambao tumesaini naye wa kumwajiri, lakini ile faili lake sasa, taarifa zake binafsi halipo. Sasa anadai hata kama ndo anadai.
Lakini hoja pia Hussein, hoja nyingine ni hiyo hiyo kuhusiana na mkataba. Makubaliano ilikuwa milioni hiyo 60, kwa sababu pia ilikuwa mkubaliana tarehe 16 kama sijakosea,
Kaka, nisikilize mimi ninachokuambia. Hakuna popote, hakuna, nisikilize, hakuna popote kwenye mkataba kumeandikwa tarehe 16 mchezaji anatakiwa alipwe milioni 60.
aingie kambini.
Hiyo kitu haipo. Yaani bahati mbaya tu hatuwezi kutoa mikataba kwa sababu ni makubaliano ya pande mbili na tuna hiyo non disclosure agreement ambayo tumesign, lakini hakuna kwenye mkataba, hakuna. Na ndio maana ukiliangalia hili jambo, na ndio maana nataka nikupe tu uelewa.
Namaanisha hivi ndio
Na ndio maana ukiliangalia hili jambo halipiganiwi sehemu nyingine, yaani linapigwa propaganda yake, inapigwa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, lakini huwezi kuona likiguswa TFF, huwezi kuona likiguswa wapi, kwa sababu ni michezo. Na sisi inatusikitisha kwa sababu mwisho wa siku tutakapofika kama timu tutasema sasa hapa naona hili jambo limeshindikana, basi mchezaji arudishe fedha zetu, tuachane naye kama yameshafikia huko. Lakini kimsingi sisi kama club nia yetu ni kuhakikisha mchezaji anacheza. Kwanza pia Patrick Israel Mwenda ni kijana mdogo, ana kipaji kikubwa na focus yake ni kucheza mpira. Hawa wengine ambao wanamyumbisha, wanampelekesha kwa sababu ya hizi ada za udalali na vitu kama hivyo, yeye kama timu imeshamlipa na inaendelea kumlipa kwa mujibu wa mkataba, hayo malipo yote ambayo kama timu imesaini na wajibika nayo haijakataa kuyalipa, lakini kwa nini haripoti kazini?
makubaliano yalikuwa kabla hajaingia kambini, hela yake hiyo inaingia milioni 60, na nyie mlithibitisha hilo kwa kupitia mkataba wa wakala wake.
Kaka, hakuna kitu kama hicho. Nisikilize mimi ninachokuambia. Mkataba wa mchezaji analipa milioni 140, anafika kambini, kazini tunakamilisha usajili, anamaliziwa milioni 60 kwa mwaka wa kwanza. Hayo ndio makubaliano. Hakuna makubaliano mengine ya kimkataba nje ya hivyo, ndicho ninachokizungumza. Sasa yeye amepokea pesa, hajafika hata kazini kuripoti tu, hata na mambo ya kuanza kufanya kazi, kuripoti tu hajafika. Hiyo mambo ya kusema mawakala sio wanang'ang'ania milioni 60 na vitu kama hivyo, si kwa mujibu wa mkataba ambao tunao sisi na mchezaji Patrick Israel Mwenda, ndicho ninachokisema. Lakini sisi kama timu bado tunaendelea kutumia busara, bado tunaendelea kumsisitiza mchezaji anatakiwa ripoti eneo lake la kazi, bado tunaendelea kumsisitiza mchezaji aheshimu makubaliano ambayo tumeingia nayo, na sisi kama timu tumeshatimiza wajibu wetu kwa kumuingizia kiasi cha shilingi milioni 140, milioni 160 itakamilika pale ambapo atakapofika eneo la kazi kwa mujibu wa makubaliano. Kama kuna mambo ya agent commission, kuna mambo ya nini na nini, ni mambo ya kimkataba ambayo kama yapo yatatekelezwa kwa mujibu wa mkataba, kwa sababu sisi ni klabu ambayo inajiendesha na tunafuata misingi yote ya kisheria, tunafuata kanuni zote ambazo zinaongoza mpira wetu. Kwa hapo ndio maana tukasema kama tunaweza kulipa milioni 140, tutashindwa kulipa milioni 60? Alafu kaka, hii timu ina kina Joseph Gede, hii timu ina kina Anthony Trabitra, ina kina Israel tena, ina kina Ibrahim Imoro, ina wachezaji wakubwa kweli kweli, na pengine tumewasajili kwa hela nyingi kweli kweli. Tuanze kuongea kwa shilingi milioni 60. Wewe hii haikuingia akilini?
Ndio hapo tunajiuliza kimewakuta nini Singida Black Stars,
Sio Singida Black Stars.
mpaka email za mchezaji akituma hazijibiwi. Muulize CEO ajibu meseji za mchezaji, nini kimewakuta?
Kaka, mchezaji kwa nini asifike kazini? Yaani swala la msingi,
Kuna yale makubaliano ambayo ni rasmi yakamilike kwanza ndipo aweze kufika.
anayadai wapi? Anayadai akiwa wapi? Akiwa kazini, akiwa nyumbani?
Atuma mpaka email viongozi amjibu, atafika wapi, atafikaje, na hizo fedha zinaingiaje kwenye makubaliano.
Email gani kaka? Kaka, hayo mambo wala sio mambo. Hayo mambo kama ninavyokuambia, hayo mambo yanaenda, story inaenda inabadilika, kila siku inabadilika. Kimsingi kama timu tumeshaingiza fedha, hilo ndo la msingi. Maana mwanzo ilikuwa inaonekana tumemsainisha mchezaji hatujampa hata shilingi 10. Ndio story ilikuwa mara ya kwanza. Sasa hivi inabadilika tu.
Mwanzo mmemsainisha mchezaji na picha zipo, hamjampa hata shilingi 10, na nini. Ndio story ilikuwa inatembea, ilikuwa inatuchafua kwa staili hiyo. Sisi mpaka tunatoa statement tunaweka na stakabadhi, sio wajinga. Tulishaona hiyo propaganda inayotengenezwa. Sasa kama tutaenda huko mbele tutalazimika kudisclose information, tutafanya hivyo kwa maslahi mapana ya taasisi. Lakini hatutaki kufika huko kwa sababu bado tunaamini yule ni kijana anatakiwa acheze mpira. Focus yake yeye ni kucheza mpira, na ndio maana sisi kama timu tumehitaji huduma yake, tumemuingizia malipo ya msingi. Yeye alichotakiwa kufanya ni kuripoti katika eneo la kazi na mengine yanafuata kwa mujibu wa mkataba. Kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba akifika tu kwenye kambi siku hiyo hiyo mzigo unaingia, au pia kutakuwa na danadana zingine ndani ya Singida, tutakulipa tutakulipa kama ilivyo kwa wengine.
Sasa hapo hiyo sasa unaiweka vibaya. Ukianza kusema kutakuwa kuna danadana nyingine na nini, yeye anachotakiwa ni kuripoti kazini. Tutarudi kwenye mkataba, mkataba wake unatakiwa alipwe lini, utaeleza. Hayo ni mambo ya kimkataba. Kama anafika atakiwa kulipa. Wewe fikiria, kwani kuna wachezaji wangapi ambao tumewasajili na wanacheza mpira? Wewe unafikiri wamelipwa 100%? Hakuna klabu duniani inafanya hivyo. Klabu zote, hata hizo klabu za matajiri, sijui nani nani, Arsenal nani, hakuna mchezaji anayelipa, hakuna sera ya kumlipa mchezaji 100%, haipo. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mpira, unapewa sehemu ya usajili wako, kiasi cha fedha, unaripoti kambini ndani ya msimu husika. Yaani kwa mfano umekubaliana ndani ya mwaka huu tulipe hela kiasi fulani ndani ya muda husika. Yaani muhimu tu usivuke, usipitilize huo muda ambao mmekubaliana. Kama ni mwaka 2024 25 msimu mzima, maanake ndani ya msimu huu hiyo fedha lazima iwe imelipwa, na ndicho tulichokubaliana kwa mujibu wa mkataba. Sasa shida iko wapi?
Basi Hussein Masanza, mimi ni kushukuru sana,
Asante sana kaka.
asante sana.